إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi katika kitabu chake kitukufu amehimiza na kutuelekeza katika kupigania na kufanya bidii katika kufanya amali njema ili iwe ni sababu ya kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mambo mengi sana ukitizama ndani yake, kufanya haraka na upesi husababisha maafa na madhara, isipokuwa katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa katika kukimbilia amali njema. Ukitizama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utakutana na mfano wa hii aya, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kufanya haraka kukimbilia maghfira na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali njema na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo aliyoiandaa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo ameiandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha ile siku ambayo atatamani mwanadamu kuona jema limeongezeka katika sahifa ya amali yake ya hapa duniani. Wa anna lahu dhalik, lakini hilo atalipata wapi? Na atatamani lau kama lile ovu alilolifanya angelikuwa mbali nalo baina ya mashariki na magharibi, lakini wakati ushampotekea, wakati ushamuondokea, hawezi tena kulirudia hilo. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku hiyo ya kiyama kila nafsi itaona kile kilichochuma katika khairi imehudhurishwa mbele yake, hakuna chochote atakachodhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile mema atayakuta katika kitabu chake, wama amilat min su, Na kila nafsi ikiwa imechuma uovu itaukuta ule uovu mbele yake, haijaongezwa wala kupunguzwa. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, atatamani yule aliyefanya uovu lau kama ule uovu ungelikuwa mbali na yeye kwa masafa marefu sana ya mbali kabisa, lakini wakati ushakwisha, hawezi kulidiriki hilo. Haya atuambia Allah subhanahu wa ta'ala ili tutahadhari kabla ya kujiwa na siku hiyo, na tujiandae katika kufanya mema kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na kila nafsi itizame makini, ijihesabu hapa duniani kabla ya akhira, imetanguliza nini kwa ajili ya kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah. Allah akatukumbusha tena na kusema katika aya hii moja, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yale mnaoyafanya, ana habari zote subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno haya katika kitabu cha Allah, atakikana Muislamu asiiwache fursa yoyote ya kheri isipokuwa aikimbilie, huenda ikawa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، mbele yetu tumekabiliwa na mausimu wa kheri, mwezi wa Shaaban, baada yake ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, wema waliotangulia walikuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhan kwa kujitahidi sana katika kufanya ibada, ibada ya kukithirisha kusoma Qur'an, mpaka wakauita mwezi wa Shaaban shahrul qurra, ni mwezi wa wasomaji Qur'an, wakikithirisha hilo kujiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan. Kadhalika kukithirisha saum, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akituelekeza katika hilo. فعن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم من الشهور ما تصوم من شعبان. Ya Rasul Allah, sijakuona katika mwezi wowote ambao wajibidisha sana katika kufunga siku nyingi sana kama mwezi wa Shaaban. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dhaka shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, huo ni mwezi ambao wengi katika watu wako kwenye ghafla, wameghafilika nao baina Rajab na Ramadhan. Na hapa tupata faida kuwa Muislamu kukithirisha ibada wakati watu wako katika ghafla ni katika miongoni mwa matendo mema mazuri ambayo ahimizwa Muislamu kuwa nayo. Wa huwa shahrun turfa'u al-a'malu fiha ila Allah tabaraka wa ta'ala, na ndiyo mwezi ambao amali za mwaka mzima hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, rawahu al-Imam Ahmad wa ghayruhu rahimahumullah ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza siri ya kufunga na kukithirisha saumu katika mwezi wa Shaaban, kuwa ndiyo mwezi ambao matendo ya mwaka mzima hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wasema, na mimi napenda amali zangu zinyanyuliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa nimefunga. Fa Allah Allah ibadallah, tukithirishe kufunga saumu katika mwezi wa Shaaban, Na wengi katika Waislamu leo maa alasafi shadid utawaona wamechangamka sana katika uzushi kwenye dini ya Allah, bid'a. Lakini ikija sasa ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi katika watu utawakuta ni wavivu kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa si wajibu, lakini katika kuonyesha ukweli wa mahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumuiga katika yale aliyotufundisha na kutuachia. Sasa hivi watu watatangaziwa bid'a ya kufunga tarehe 27 ya Rajab kwa kisingizio ya kuwa ndio siku iliyotokea al-Isra wal Mi'raj, wakaihusisha hii siku kwa saum, wakati jambo hilo hakulifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Lakini mtawakuta wengi katika watu katika mambo ya uzushi na bid'a watazama na kuyafanya, lakini fa idha azama al-amr, ikija sasa ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawaona wengi wana uvivu, wakawacha yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakayafuata yale ambayo wameyabuni wenyewe. Fa Allah Allah ibadallah, dhaka shahrun yaghfalu an-nasu anhu, ni mwezi ambao wengi katika watu wako katika ghafla nao. Tukithirishe kuisoma Qur'an kwa ajili ya kuiandaa nafsi yako kwa ajili ya Ramadhan. Na wallahi usipoizoesha nafsi yako ibada mwezi wa Sha'ban, ikifika mwezi wa Ramadhan ndio wale ambao hujaza sisi misikiti katika masiku ya kwanza ya Ramadhan, haijafika siku ya 10 tushachoka kufanya ibada, kwa sababu nafsi zetu hazijazoea ibada. Ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifka fi ash-shidda, jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala mapema ili Allah akupe msaada wakati wa mwezi wa Ramadhan uweze kukithirisha zaidi kufanya ibada. Walhamdulillahi rabbil alamin.